Tulia, tulia, malaya mkubwa wewe, uso nini wewe? Yaani ulale na mimi.
Mangu niachie, niachie mimi, niachie siji kubomolewa ndoa na mtu.
Sasa sikiliza, wewe pigana hayo utakalo, lakini ukija nyumbani uchukue nguo zako na talaka tatu nakupa.
Niachie. Niambie.
Hapa naogopa. Jaribu.
Kuna nyasi nyingi. Kisha baada ya hapo sasa tuangalie kama mafunzo ya ujenzi basi.
Lakini kuna ule kijana mmoja hawa wafanyakazi. Huyu kijana mmoja ni Mungu sana.
Poleni sana, wasalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Uko salama?
Salama.
Hata sina ubaya, labda mmeona sura kama hii tayari.
Unajua siku hizi patisha huku kwetu Coast kweli.
Kama
Kishikwa mabega, ushamaliza.
Vitu vya sasa kwanza ngoja niziangalie.
Angalia mume wangu.
Ah, zipo.
Oh, sawa.
Kwani kitu kama hiyo hufanyika?
Ziko sana huko hata tuhofia.
Mimi unajua mimi ni mgeni huku, hata nilikuwa na jamaa wangu tukipiga piga mapicha hapo nyuma yenu mwenye mmepita. Mimi ni content creator.
Content creator ni mtu gani?
Content creator, mtu YouTube yani.
Oh,
Ukiwa kwenye YouTube yani, acha nikwambie niko na program KTV tu, unaona kama TV. Si pia tuko na program yetu kwa YouTube. Ile tu hali ya sisi mapigano tu, unajaribu kuwa creative, unafanya kitu, una interview watu. Sana sana mimi hupenda kufanya documentation ya pahali.
Oh.
Nikipita place kama Mombasa, nilisoma.
No. Tapeli hao.
Ah, ndo hii, acha nikuonyeshe.
Tapeli hao nao.
Ndo hii mami, ndio uamini hata channel ndo hiyo. Taka tu unaangalia Comrades Flavors, unaona hiyo sura
Ah, mkangu. Basi tapeli. Hii nishaiona kwa TV, nishaona kwa TikTok, nishaona kwa YouTube.
537. Sasa hiyo ndo kazi mimi hufanya.
Ah, ni kweli.
Na mimi sina.
Sasa kubaya mume wangu.
Ah, tumwamini, tumwamini.
Haya, unalipi ulilotusimamishia hapa?
Tumwamini.
Sasa mimi naomba tu favor tu kama kijana tu mwenye anatafuta pia na hustle.
Pesa tuna.
Si pesa, subscription tu. Unajua leo ukanisupport kwa kusubscribe, unisupport maybe kesho nikikuja kuna marafiki pia watanijua pale, cause leo ndio siku yangu ya pili huko.
Oh.
Na pia nataka nijuane na watu.
Na akaunti yako jina?
Comrades Flavor.
Comrade. Ngoja. Angalia mtako kwa simu yako pia, tuangalie kama ni kweli ama ni urongo.
Ni kweli mno.
Comrade Flavor.
Flavor. Mm.
Ah, mkangu ndiye hata sura hizi sura.
Hii sura hii sasa ndio yangu sasa hii.
Ni kweli.
So ni ile hali tu ya kutafuta tafuta.
Ah, sawa.
Mimi sasa na hiyo subscribe.
Ah, sasa tumeamini.
Roho yangu imepumzika sasa.
Alafu mnanijenga. Mimi sina ubaya. Sisi hata vitu za pwani hatuelewi ni vipi. Labda nyinyi ndio mnifunze nianze kukua gangari.
Huku mwanangu ni hatari.
Naweza kuwa nasalimia salimia watu niende nikashtuka.
Ni hatari kusalimia kwa vile tu tumekuamini, tumeona vitu vyako kweli.
Ukisalimia mtu ni shida pia.
Kusalimia vitu vaenda. Ume wangu waenda.
Mtu yeyote tu.
Mtu wowote kama umjua akikwekea bega tu kuisha zimeenda. Sasa ni hatari huku Mombasa. Feri juzi kumpatikana mtu akauawa. Mtopanga hapa kulipatikana mtu amechukua vitu. Kuweka bega tu kuisha. Lakini tumekuamini mheshimiwa.
So nikitembea nafaa nichunge sana nisikuwe tu na.
Chunga na waizi na vibaka. Hizo simu zote wanapenda simu.
Kweli.
Sasa mimi ndo naanza kuogopa, unajua.
Itabidi weke utafute askari ama bodyguard mtembee peke yako tena hivi tena kukupata wewe. Hichi kichochoro hapa juzi kuna mtu ashaingiliwa akaibiwa hichi kichochoro hapa pale mbele.
Hapa hapa tu.
Tunkuja kuja baharini tukapata kijana ameibiwa, aliye mama baba nimeibiwa, na sisi tukarudi mbio. Ni hatari mwanangu, usitembee peke yako, tafuta askari tembee.
Na kwani hakuna maaskari huko na mapolisi huko?
Ah, hizi ni makampuni ya mahoteli hapa bichi. Sasa ni ndani security iko, lakini nje hakuna security.
Nje ni bidii yako.
Wewe mwenyewe Mungu atakusaidia.
Ndivyo kulivyo Mombasa. Lakini
Mombasa.
Nizoe.
karibu Mombasa, hatuna shida. Twapenda watu.
Mimi nimekuwa nasifia sifia Mombasa, sasa nyinyi mmeniogopesha sana.
Ah, unajua wanakuambia ukweli ndo wanakupenda. Mfua bahari hakuna shida. Lakini kupanda kuja hivi chochoro ndo hatari, maana hakuna security. Lakini baharini security ipo. Kwa ajili kuna manevi, kuna maskari, kuna watu wa baharini. Sasa huwezi kufanya ubaya kabisa mfua bahari. Lakini ukitoka kuja kichochoroni hapo ndo utashika.
Uko kivyako ukitoka.
Kwa kivyako ni wewe na Mungu wako njiani.
Kivyako. Lakini mfua bahari, Nyali Beach, Mombasa Beach, Pirate, Moffat, zote ziko security.
Mombasa Beach ni gani?
Mombasa Beach iko huku mbele huku.
Kwa piko tuna watu wengi tu hapo.
Iko na watu wengi, iko na hotel. Ukisikia beach, ukisikia Mombasa Beach, Pirates Beach, huwa kuna hotel kama vile hii hapa, alafu uvuo. Sasa pale huwa ile security ya pale hotelini wanalinda mpaka baharini.
Kweli.
So ukiwa baharini uko safe.
Ikifika saa 12 watu wote nyumbani.
Wanatolewa baharini.
Wanatolewa baharini.
Waende zao.
Bahari inabaki bahari na watu wao wale wako ndani ya bahari.
Security.
Hao manini, hao watu wa kuvua samaki, hao ndo wanaruhusiwa baharini usiku. Lakini mtu kama mimi na wewe 12 nyumbani.
Ukipatikanapo pia shida yako sasa.
Ukipatikana ni shida, maanake maaskari wako pia wa kulinda.
Kuna Navy pia.
Navy hawako hapa.
Wako hapo base yao Navy.
Hapa hapo tu.
Hapa mbele tukienda tu mbele hivi unapata Navy kabisa.
Kenya Navy wako.
Keva Navy.
Haina shida.
Base yao kabisa iko hapa.
Shida ni utotoro mwanangu, huu utotoro mbaya.
Hichi totoro.
Usitembee tembee peke yako.
Usitembee peke yako.
Kama sivyo utafute kijana mmoja wa kuaminika wa mtaani, tembee naye, haina shida, wa huko Mombasa.
Bodyguard wako.
Haufanyi lolote. Lakini peke yako wewe mja.
Haya basi sawa. Mke wangu, yeye ashaelewa. Tushamjua, acha sisi twende zetu.
Twende zetu.
Labda tu niwaombele la mwisho tu, sina mambo mengi.
Twende
Ah, sawa.
Unajua mimi ni mtu wa kufanya documentation na sijui Mombasa vizuri, lakini mmenieleza 1 2 3, lakini kuna wafuasi wangu wanaonitazama wenye niona hapa. Nikiwaambia nikaona nilikuwa Mombasa hata wataamini. Sasa zingine nasema nikikutana na watu kama nyinyi wa Mombasa mkawasalimie.
Ni kweli.
Na pia mualike pia wasiogope sasa Mombasa, waambie pia uzuri ya Mombasa.
Ni kweli.
Mtu akitembelea hapa hizo mambo za beach, tafadhali nawaomba tu. Kwenye kamera tu ukisema tu hello.
Sawa.
Na maybe kama mawaidha tu unaweza patia mavijana majenzi wa saizi.
Ni kweli.
Juu maisha pia ni ngumu, watu wanapitia mengi.
Ni kweli.
Nyinyi mmeona mengi na mnajua mingi.
sana Kweli.
Na hizi mawaidha mkitupatia pia inatusaidia papa.
Kweli.
Nawaomba tu wasalimia tu.
Sawa. Hai.
Hii pia msiogope. Nimesikia hii pia labda ukiweka kwa shingo ya mtu anaweza dhani ni ya uchawi. Nimesikia uchawi ni mingi huku sana.
Uchawi lakini hatuamini sana.
Oh.
Sisi Waislamu hatuamini sana.
Nifanyeje sasa?
Hii unavaa tu. Ukivaa ni microphone, ni ile digital tu.
Oh, ile ya sauti.
Hiyo ya sauti.
Oh.
Ndio watu wasisikie sauti ya beach.
Oh.
Usiweke na ndani.
Nitoe nje.
Iache tu hivi. Kama mkufu.
Tumpewa mikufu mume wangu.
Twenda nazo zetu hizi.
Mkufu pia uvaa hizi?
Sisi ni mikufu za shingoni.
Oh,
Mkufu yavaliwa hivi shingoni.
Mkufu wa dhahabu, silver nini unavaa tu inapamba wanawake. Dhahabu anavaa mwanamke. Silver anaweza kavaa.
Jina yake ni mkufu.
Jina yake
Mkufu.
Mimi nimedhani mkufu ni mtu aliyekufa jamani.
Yule ni maiti.
Oh,
ama marehemu.
Ama marehemu.
Huu ni mkufu, Mkufu.
Mnanifunza mambo. Hata tusimame hapa wakuone vizuri tu tafadhali.
Tusimame hapa eh?
Tuko salama ama mzee akuje hivi, mama akuje hivi. Hey, mama ndiye akuje hivi aonekane vizuri.
Oh, mimi nije hapa.
Na uje hapa. Unajua kuna ile mpangilio Piga kitu kama video.
Sawa.
Cause hapa already ni color ya nguo yako, hautakuwa unaonekana vizuri.
Ataonekana shingo peke yake.
Mama unaweza wasalimia na unaweza wakaribisha Mombasa.
Na wasalimu hai watu wa Nairobi, watu wa Nyanza, Kisumu, wote nawakaribisha Mombasa. Mombasa sisi ni wapenda watu. Mombasa sisi tunapenda mazingira yetu yaonekane mbali. Maanake ukija ripoti yenye utapeleka kule ni ripoti yenye itatuinua sisi wa pwani. Maanake sisi tuna mambo mengi, tuna bahari tumebarikiwa alhamdulillah, tuna masamaki. Ukija huku mambo tungu nzima. Kwa hivyo tunawakaribisha jamani, mje Mombasa tujivinjari pamoja, karibuni. Twawapenda watu wote wa Kenya nzima, hata nchi yote twawakaribisha. Karibuni sana Mombasa.
Kisha kwa kuongezea, kama hujawahi kuona dolphin, hapa kwa dolphin unachukua boti pale unalipa shilingi 500 kwa mtu wa nje kuja hapa kama mzungu vile anatoa 2000. Unatembezwa unaenda kuona dolphin live, unaogelea na dolphin. Dolphin Unaenda unamshika dolphin kabisa.
500 tu dolphin.
Sisi wa hapa yani watu wa Mombasa boti unalipa 500.
Ninyi watu wa ground.
Lakini wageni
kina sisi sasa.
Wewe so ni Mwafrika.
Wewe ni kwetu, wewe ni mtu wa Mombasa.
Wewe ni Mwafrika.
Yaani mtu wa
Tunasema ngozi nyeupe mzungu ndo anatoa 2500 3000, anapelekwa anakula crabs, anakula lobster, anakula prawns na vyakula vingine vya expert. Lakini utacheza na dolphin vizuri na unarudi.
Sasa dolphin lazima uvuke ile mpaka.
Kuna sehemu dolphin wanapanda. Ona katika ile nyeupe nyeupe inapita. Pale sasa boti inaenda na kuacha, kuna sehemu kidogo tu dolphin wanaishi hapo, wanatembea, wanacheza na binadamu kwa vile washafundishwa.
Jinsi ya kukaa na binadamu. Washatrainishwa na wazungu. Sasa kama kuna hatari, dolphin anakusaidia, anakuleta nchi kavu. Kama kuna ushwari, basi mnacheza cheza Sasa anasema mkaribie watu wa Nairobi, watu wa pale popote, Mombasa ndo hapa.
naye.
Karibuni sana.
Na wanasema Mombasa ndo raha.
Mombasa raha, Lamu tamu.
inaitwa Mombasa raha, Lamu tamu.
Basi mke wangu usilegeze sauti.
Haya, sawa mume wangu, acha wivu nawe.
Wanasema mbona wasema Lamu tamu? Hiyo nimeisoma tu kwenu, sijasikia Lamu tamu.
Mombasa raha, Lamu tamu. Lamu ukiingia tu, ukiingia hoteli kula, waambie ushalipiwa. Hulipi.
Ndio raha yake.
Sio kila chakula chochote hata kama cha 20,000 utaambiwa baba ushalipiwa, karibu Lamu.
Nani atakuwa
Ushalipata hilo? Kwetu kuzuri huko.
Unakula bure.
Wala bure kwa ufupi.
Lamu.
Lamu. Na unapanda boti, pia kuna dolphin, kuna mandhari, kuna mahoteli yako katikati ya bahari yaitwa floating bar. Katikati ambao ukitaka tembo aina zote, ukitaka kuku aina zote, ukitaka kuogelea uone samaki paka tewa wako hapo ndani, floating bar.
Hey,
Na habari bado unayo?
Tewa ni samaki alikula Mtume wakati wa mitume miaka nyuma huko.
Ni samaki.
Kuna prophet mmoja aliingia kwenye boti kutembea, ikawa anataka kuzama, akabidi atupwe. Akitupwa ndo akamizwa na samaki mmoja tewa. Kwa hiyo anaitwa Yunus. Sijui kwa Kristo anaita jina, lakini sisi Waislamu tutamuita Nabii Allah Yunus. Aliliwa na tewa and then akaenda akatupwa baharini, hakufa. Ndo tewa.
Ndo tewa.
Anajulikana famous tewa.
Unaona leo nimesoma vitu mingi.
So unaona? Sasa hao wenye wako huko nyumbani ukirudi waambie Mombasa sisi elimu free, chakula tunacho free, ukarimu free. Karibuni sana Mombasa.
Lakini nimekuwa nikikonda konda Mombasa, nilikuja na mwili lakini siku mbili nimekonda huku sana.
Kwa ajili ya joto.
Joto.
Mombasa, Nairobi baridi. Nyinyi mshazoea baridi. Si huku ni joto 24/7 joto. Tushazoea.
Miaka mingapi Mombasani sasa hivi?
Mimi nimezaliwa hapa.
Wewe wasema miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa hapa.
Wazaliwa.
Mkapatana hapa.
Na tukakutana skuli. Mimi na huyu nilimuona skuli, tukapendana. Hivyo hivyo tukafuatana kwa wazee na mpaka leo tumezaa watoto wanne.
Hey. Miaka mingapi pamoja?
Miaka 26.
Ni 26 mkangu?
Ni 26 mmangu nzeeka, hujui miaka?
Kweli.
Ah, jamani.
Alhamdulillah watoto tumepata, mmoja mdogo ana uko grade 6. Ndio wetu.
Yule wa mwisho.
Okay.
Grade 6.
Wa kwanza.
Wa kwanza yuko Nairobi kazini, sijui kama muonana.
Labda ananijua.
Labda anakujua.
Mtaenda
Sura zako nitakupiga picha nimtumie.
Piga picha ama hii video hata tutamtumia.
Atasema tu baba nimekuona kwenye TV sijui runinga sijui yaitwa runinga.
Comrades Flavor.
Mume wangu anaibisha.
Unajua mzee akili zaingia zikitoka mke wangu.
Ni TV.
Mimi wajua nimekuzidi umri japokuwa lakini mimi nimekuwa ni mkubwa wako kwa miaka 5.
Sawa basi Aisha, acha kuniaibisha nao mume wangu. Mambo mengine meza.
Sawa sawa.
Acha niwaulize swali sasa. Mmeniambia ya Mombasa, labda hii niwaulize tu ya ndoa tu. Manake pia nafanyanga utafiti ya ndoa.
Sasa ndoa ya nini?
Yaani ile ya kuadvise vijana wadogo wenye wanaingia kwenye ndoa.
Vijana. Oh.
Kukaa miaka 26 si rahisi.
Kweli.
Inataka akili, inataka vitu mingi na uvumilivu.
Ni kweli.
Nataka tu maybe mtajaingia kwenye ndoa ama anatamani kuingia kwenye ndoa, zile vitu za kuzingatia wakitaka kukaa pia miaka 26 kama nyinyi, wazingatie vipi?
Kitu cha kwanza cha kuzingatia, heshima.
Kweli.
Kitu cha pili, uaminifu.
Kweli.
Kitu cha tatu, kujituma. Pasiwe na mmoja wenu mvivu. Mume akitoka akileta 100, mama ajibidishe pale nyumbani aleta 50. Na kuwe na uaminifu ndio kitu cha msingi katika ndoa.
Hiyo uaminifu ndo sana.
Main ni uaminifu.
Uaminifu kwa ajili gani? Hakuna kumsaliti mwenzako. Mimi sijawahi kumsaliti mke wangu kwanza nzaliwe, na mke wangu hajawahi kumsaliti mimi.
Perfect.
Hiyo ndo kitu kimoja kizuri, lakini ukiwa mmoja kuna kusalitiana, hapa kuna maisha tena.
Sasa hivi vinye mlesema nyinyi ni Waislamu, wewe umekubaliwa na dini uongeze wengine, bado unaweza ongeza sasa hivi?
Mimi dini yangu inaruhusu wanne, wa kwanza, pili, watatu, wanne. Lakini kwa vile mwenyewe huyu tumeanza naye kuanzia usichana wake, twajuana tabia, heshima, sina haja kuongeza.
Mimi mwenyewe nimeridhika na mke wangu, yeye kufa anizike.
Alhamdulillah.
Na akitaka kuongeza utakataa?
Siwezi kataa kwa sababu ni sheria ya dini, nitamkubalia, lakini changu cha kumuomba, cha kumrai mme wangu, usiwe niletea mwanamke ndani ya nyumba. Akitaka kuoa aende ajenge kwanza, amjengee huyo mwanamke. Akioa huko, akitoka huko msikitini, wametoka wameenda holi, anampeleka kwake, asimlete kwangu.
Kila mtu akae na kwake.
Kila mtu awe na kwake, ndio ile heshima idumu. Mimi nitampenda kama mke mwenzangu, maana ni sheria.
Unajua kuoa sharia ni wanne, lakini kama mke mmeoa wawili, nikipeleka kilo 2 ya pishori nafaa huyu pia naye nimpatie pishori. Nikipeleka samaki lazima ule ule samaki. Sio ule nimpatie pishori, huyu nimpatie local. Hapo itakuwa Mungu hapendi. Iwe equal, sawa kwa sawa. Ule nikimpatia biriani, ule ale biriani. Nikimpatia 2000, ule lazima nimpatie 2000. Iwe sawa sawa, ndo haki Mungu amesema. Ndio kwa mimi siwezi kuwa mke wa pili, huyu mmoja anitosha.
Alhamdulillah, nashukuru. Asante mume wangu.
Nakupenda mama.
Nakupenda mume wangu, my love.
Nakupenda sana. I love you.
Asante.
Mulifika kwa beach mapema, ulikuwa umempeleka at least.
Nimemwambia leo mke wangu nataka nikupeleke pasi. Sikumwambia beach, manake siku zote mume wangu nataka kwenda baharini, baharini tutembee tuangalie mfuo. Nikamwambia sawa, lakini nikafanya surprise, nikamleta mwenyewe tukazunguka zunguka. Sasa tumechoka, ndo twapanda tuenda zetu Kongowea nyumbani.
Mimi naomba tu hata mniambia hamjakula lunch. Juu saa hizi ni wakati wa lunch, ni wa surprise kidogo. Unajua hatuwezi ongea hivi, mimi niwaache hivyo. Nyinyi ni watu wangu, mko na roho safi, mmenielimisha for free.
Mashallah. Mapeni, mapeni.
Mama anataka kukula nini leo?
Mimi?
Sema tu.
Nataka kupika biriani. Si ndio mama?
Biriani.
Biriani ya kuku.
Na viazi mayai.
Biriani ya kuku,
viazi mayai. Na soda.
Kwa jumla hizo ni pesa ngapi na soda?
Soda kubwa, 1 liter lile.
Hiyo 1 liter.
Kwena donge.
Pesa ngapi? Kila kitu.
Nikifanya
kwa kapo pale biriani ni 3,000.
Mume wangu nataka enda pika mwenyewe. Acha nikapike mume wangu, sijachoka kwa kukupikia wewe.
Sawa, shilingi 6,000 tu ya kitu.
6,000. Pesa ni mingi sana.
Biriani ya kupika ni tofauti na ya kununua pale dukani.
Mami ananiambia ukweli ama ananipanga?
6,000 kwa gani? Mayai kreti shilingi mia ngapi? 400 na?
Ni 420.
Kreti. Sasa nataka tule viazi mayai, ile biriani ioneke mayai mingi.
Oi.
Kisha mchele Fatma, sijui Mariam Fatma, ni shilingi 250 kilo moja. Sasa kuna mimi na watoto wanne.
Kwani wote wako hapa saa hizi?
Mume wangu, wacha hizo nao. Huyu amejitoa. Hatujamuomba, hajalazimishwa.
Lakini amesema atakupatia zawadi.
Ni hiari yake mume wangu, usiwe mroho.
Tajiri huyu.
Mwache atupatie shilingi 2,000.
Huyu ni hustler, huyu kijana hustler huyu, huyu si tajiri.
Mwanangu, 2,000 yatosha.
Huyu.
2,000?
Haya, dakika moja.
2,000.
2,000 basi.
Nne ama mbili?
Mbili, mbili basi.
Acha tufanye hivi. Acha tufanye hivi. Mzee amesema vizuri. Sasa nataka, amesema sasa 6,000 ya kwanza. Nataka kuongelelea hii 6,000. Maanake 26 years pia si mchezo.
Kweli.
Na huwa mara mingi nazawadisha watu. Nimefanya tours mingi.
Oh.
Tukiongelelea mambo za ndoa, pia kazi yangu sana sana ni kufagia zile ndoa chafu. Hatupendi ile uchafu kwa ndoa. Nyinyi wenyewe mmeniambia kitu muhimu kwa ndoa ni kuaminiana.
Uaminifu.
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 Maana, sivyo?
Kweli.
Mimi nataka tuweke condition basi. Mmesema 6,000, nimekubali.
Sawa.
6,000 Kenya shillings.
Sawa.
But nyinyi pia penu, lazima niangalie simu ya mzee mbele ya mama akiwa na mpango wa kando. Unanipata? Akiwa na mpango wa kando, hakuna 6,000. Na niangalie ya mama mbele ya mzee.
Mimi hata sikuweki sana. Hii ni simu yangu. Angalia unavyotaka. Mimi ni mwaminifu kwa mke wangu.
Uangalie simu tena?
Mke wangu, sio kwa, ni simu kuangalia tu.
Nimesema sita, nimekubali.
Oh.
Lakini kabla ya hiyo 6,000, simu ndio itasema sasa. Lakini tukipata mtu ako na mpango wa kando, amecheza nje, mimi nitazisoma mbele zenu bila kuficha.
Hapa hupati, mke wangu hana hiyo tabia.
Si ndio mume wangu?
Hana, mimi namwamini, haina haja uangalie simu. Mke wangu namwamini 100%.
Asilimia 100.
100%.
Tunaangalia tu.
We nawe, mume wangu ashakwambia ananiamini.
Hivyo, hiyo ndo password ya 6,000, nitatoa 6,000, mimi nishakubali. Lakini lazima hapo.
Sawa, mimi najiamini niko sawa.
Eka password sasa.
Oh.
Mume wangu, mimi naweza kukusaliti?
Mke wangu, sio jambo dogo tu hili simu.
2233. Haya. Simu tu kuangalia.
Unachat kwa Kiswahili ama Kizungu?
Mimi Kizungu niko sawa, Kiswahili niko sawa. Lakini ukiniweka Kiswahili pia ni sawa. Kwa ajili mimi ni Mswahili kutoka Lamu.
Oh, wewe ni wa Lamu.
Mimi Lamu, nimezaliwa Lamu, hapa makazi tu.
Oh.
Vibarua vibarua. Sio na wasiwasi mke wangu. 6,000 tutaipata.
Si ndio bwana?
Kwanza ile chama sio pia utalipa ile 2,000 ya deni?
Si ndio?
Hutaki biriani ya 6,000 sasa mtaikatakata.
Ah, wewe umetuambia kama simu zimefanya 6,000, 4,000 tutakula biriani, 2,000 atalipa chama.
Ni sawa. Kila mtu na mpango yake hapo, siwezi wapangia.
Ah, kabisa. Mke wangu, nilikwambia tuje beach tupate, angalia tupata zawadi 6,000. Mbona ucheki basi, furahi.
Nacheka mume wangu.
Eh, cheka.
Nacheka mume wangu.
Ndio bana. Hatukulalia tukaamkia 6,000 tupata bure.
Si ndio nakwambia?
Tungepata kitu baridi, maji baridi hapa ningeona raha sana.
Tanunua pale mume wangu, sije.
Hiyo 6,000 eh? Ah. Hata tunichoka kusimama lakini tasimama hivyo hivyo. Unajua tunaumwa na maguu.
Mguu yachosha hapa.
Na umri umeenda pia. Unajua tumekula chumvi sana. Ya Ilahi tupe subira na imani. Mimi
Si ukiangalia simu ya mume wangu tosha.
Naangalia zote ama uko na mpango wa kando na tuje.
Ah, subutu.
Siwezi, siwezi.
Mke wangu ana mpango wa kando?
Ah, siwezi.
Hapa patatoka maji hapa katikati hapa. Hey.
Ama una mpango? Hebu niangalie yake juu anataka iangaliwe sana.
Yangu iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa mimi? 6,000 nishapata.
Ah, ni ya kila mtu, unajua nyinyi ni kitu kimoja. Si kila mtu yake kando. Si nyinyi ni kitu kimoja.
Eh, sisi ni mwili mmoja.
Acha angalia angalia. Kama uko na kitu personal unaweza toa.
Fungua password mpatie, eka password kabisa.
Shika, si wataka simu wewe.
Mke wangu.
Tuangalie.
Kuangalia kwa so zile picha tu zetu za
Mume wangu, kuna watu wa siku hizi waongo wewe.
Ah, huyu namwamini. Nimeona paka kwenye nini zake, maakaunti zake.
Wamjua.
Ah, namwamini lakini kazi yake si kama conman ingekuwa ashatukimbia kitambo na simu yangu. Mbona mmenidagishia simu yangu kwa hapa? Mbona simu ninayo?
Hiyo mimi kuamini amini watu ovyo ovyo mimi sina.
Kiswahili, Kizungu.
Ndio Kiswahili.
Weka Kiswahili. Wasikia wataongea Kiswahili wang'ang'ana Kizungu. Hicho Kizungu utufunza wewe. Bwana kisha mimi
Sasa mke wangu, hasira za nini?
Nataka kwenda mume wangu, nahisi njaa.
Sasa 6,000 hizo hapo, sio utakula biriani hapo kwa kapo.
6,000 na mtu bure bure nyo.
Utakula biriani na soda kwa kapo.
Ah, sawa.
Ama tumpige Cobra aje na Honda tuchukue kabisa tupeleke.
Bwana una mengi, hebu tulia.
Ah, Cobra sio ni mtu wetu wa Honda.
Sijakataa, lakini kaa kwa kutulia tuyamalize haya kwanza. Tukiyamaliza tutaangalia mengine ya Honda.
Shailila ya 6,000 hiyo.
Ah, waiona nyepesi sana kutolewa mfukoni kupawa wewe, sio?
6,000, sita.
Zaja na ndege mume wangu zisubiri.
6,000.
Harakisha bwana, mimi nachoka. Ah.
Uko karibu atakumaliza tu. Ndio naziangalia moja moja kama ni Kiswahili. Umesave mzee wako vipi?
My husband.
Nauliza hivyo, waweza kuwa unaitwa Lewis kabla nisome.
Lewis?
Ama hiyo si jina lako?
Ah, mimi Lewis ni mtoto wa dadangu.
Nauliza hivyo juu naona kitu mama amemtuma, sijui kama ni sawa. Mbona naona hapa kuja na condom ile box iliisha. Sijui kama anatumana ama nini.
Ngoja, ngoja. Eh? Macho.
Ni sawa. Hapo tu ndio inani ya Mei hapa. Kuja na condom ile box iliisha.
Tarehe 7 Mei. Kuja na condom ile box iliisha.
Ni sawa. Hiyo tu ndo message nimeona, hata nisome, hizi zingine hakuna haja.
Ai, ai, ai.
Wewe unamtuma condom? Ama inaruhusiwa? Mimi sijui.
Ngoja.
Maongelea nini lakini?
Hapa imesema kuja na condom. Ile boksi iliisha.
Hebu nipe simu yangu.
Sikuwe.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Simu yako.
Mke wangu. Mbona unachati na Lewis mambo ya condom hapa? Na unajua ni Lewis gani?
Kwa hiyo wewe wamjua Lewis yupi?
Lewis ni mtoto wa dadangu.
Kwa hivyo huku Mombasa nzima huyo mtoto wa dadako ndio yuitwa Lewis peke yake?
Lakini hiyo namba ni ya Lewis naijua, so ndao namba ya mwanangu Lewis.
Sasa mimi utu uzima wangu huu ni wa kuzungumza mambo kama hayo na Lewis?
Sasa simu ni yako wewe. Na maongezi yako wewe ukasema sawa. Hiyo sawa kuleta condom. Condom maana yake ni nini?
Hivi Hivi ngoja, mbona mwanichezea mimi?
kuna siri gani wewe na Lewis?
Wewe.
Ngoja. Ngoja mke wangu, sikiliza, nisikilize mimi, mimi ndo mume wako, mimi ndo kichwa. Ni huyu kijana hana makosa, simjui mwanzo, simjui mwisho. Huyu Lewis, huyu hamjui Lewis? Namba ya simu haijui, message kwenye simu yako. Condom imeisha, inamaanisha kulikuwa na condom ulikuwa mwatumia. Mwafanya nini wewe Lewis na condom?
Mume wangu, unichoka? Umenichoka?
Mke wangu, kama wataka kuniletea kisirani kwenye familia, ulale na mimi kisha ulale na mtoto wa dadangu. Ni chirwa hiki.
Astaghfirullah. Mimi na Lewis. Wewe, hiyo message umeitoa wapi?
Sikiliza.
Kwa simu yangu ulikuwa chokora watafuta nini?
Huyo hana makosa bana. Wala usimlaumu.
Makosa ya nani? Hebu mwangu kaa kimya.
Sikae kimya.
Sikiliza kwanza. Hebu
nitakuzaba na makofi mimi mpumbavu. Wewe muache, muache, muache.
Mwangu niache.
Sikiliza.
Niache.
Wachana na huyu.
Niache, Niache, niache.
tulia. Wewe nisikilize.
Lazima niambie message ametoa wapi?
Tulia, tulia kwanza.
Ndoa miaka 26.
Sikiliza, mke wangu.
Chukua hiyo simu, ukitaka kanyaga, ukitaka
wewe nisikilize. Acha lini?
Umalaya gani?
Nakwambia basi tulia.
hii simu Niache mpaka huyu nikomeshe, mpaka nikomeshe
Nisikilize basi. Nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Tulia, tulia. Malaya mkubwa wewe. Uso nini wewe? Yaani ulale na mimi.
Mangu niachie, niachie mimi, niachie, siji kubomolewa ndoa na mtu.
Sasa sikiliza.
Sijui
wewe, mimi nakuacha hapa. Nisikiliza.
Nikukanye kwanza awali tuachane na huyu kijana.
Kijana
si mtu mzuri. Huyu ni wale wale matapeli. Angalia sasa atuharibia ndoa. Hebu niachie.
Nisikilize.
Niachie nimalizane naye.
Nisikilize.
Niambie.
Wewe muache.
Hebu niambie.
Angalia, Angalia, Wewe Wangu.
niambie. Umetoa wapi hizo message? Umetoa wapi hizo message? Lazima niambie, niachilie, niachilie.
Sikiliza. Sikiliza.
Niachilie.
Wewe pigana hayo utakalo, lakini ukija nyumbani uchukue nguo zako na talaka tatu nakupa.
Niambie, umetoa wapi hizo message?
Na mimi sina hamu ndani.
Umetoa wapi message uje nibomolee?
Sikiliza. Baki na yeye, mimi huyu simtaki tena.
Mangu.
Pumbavu, malaya mkubwa. Sitaki.
Mangu, niachilie, niachilie.
Kwenda zako.
Niachilie, nifuate mangu, niachilie.
Pumbavu.
Niachilie mimi. Niache, mshenzi mkubwa. Niachilie, mkosa haya wewe.
Na utabaki hivyo hivyo wewe.
Nipatie hata mic yangu tafadhali.
Mic gani? Unakuja kunibomolea ndoa? Unatoka utokako, unakuja kuniharibia ndoa.
Sawa,
Utanioa wewe. Utanioa wewe. Utanioa wewe. Angalia mume wangu ananiacha mimi. Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Nisubiri. Mume wangu. Wewe mume wangu.